Kwa jina naitwa Khalid Yusuf Alawi, ni daktari wa magonjwa ya pua, koo na masikio, Mnazi Mmoja Hospital, ni daktari bingwa. Nafikiri hapa kama ulivyotaja ndugu mtangazaji ni kwamba ni kambi yetu almost ya 7 katika sisi kama madaktari wa Mnazi Mmoja tukishirikiana na Zanzibar Outreach Program pamoja na nyinyi hospitali yetu hii ya JKU. Lengo letu tangu hapo awali ilikuwa ni kusaidia wananchi na vile vile kupunguza zile congestion au msongamano wa wagonjwa ambao wanakuwepo Mnazi Mmoja Hospital. Hiyo ndio dhamira hasa ya yetu sisi katika kuzifanya hizi kambi. Kila siku zinapokwenda, kadri tunapozifanya hizi kambi tunaona mafanikio maana yake kwa upande wa hospitali. Mwanzo tulikuwa tunasaidiana katika mambo fulani fulani, lakini sasa hivi tunaona hospitali kama hospitali tayari imeshaanza kujitegemea yenyewe. Sasa hivi alhamdulillah hospitali tayari ina nguo za kwao wenyewe. Wakati mwanzo tulikuwa tunashirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na Zanzibar Outreach Program kusaidiana katika hizo nguo, lakini kwa sasa alhamdulillah hospitali kama hospitali ya JKU yenyewe tayari imeshajiweza katika nguo. Kwa hiyo hilo ni mafanikio. Sawa, mwanzo ilikuwa hakuna, lakini sasa hivi tayari wanazo na mengineo na mengineo katika vifaa ambavyo kwa sasa hospitali tayari imeshajiweza. Kwa hiyo tunatarajia kila tukienda mbele, sawa, hospitali inazidi kujiweza, madaktari nao watakuwa tunawapa training za kutosha na kuweza kuyamudu yale ambayo tunawaachia hapa, na pia na manesi na wahudumu wengine kwa ujumla. Haya yanategemea na wagonjwa wenyewe kwanza, kwa sababu sisi tumekuwa tukitoa matangazo mbalimbali tunapokuwa na hizi kambi. Awali tukitoa matangazo mbalimbali kwamba tutakuwa na kambi maeneo fulani, na kusema kweli wagonjwa wanakuja, sio kwamba hawaji. Na nadhani kama sikosei tunakuwa mpaka wagonjwa, manake wengine tunawaacha kwa sababu hatuwezi kufanya wagonjwa wote kwa wakati mmoja, lakini ndio maana tunakuwa hizi kambi ni endelevu. Wale ambao tumewaacha nyuma tunakuja kuendelea mbele katika kambi inayokuja. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hakuna kambi ambayo tumekosa wagonjwa, wagonjwa tunawaacha sisi. Kwa hiyo kwa ujumla maana yake mwamko ni mzuri, watu wanafuatilia haya mambo na yote mwenye shida anakuwa anakuja. Unajua maradhi mengi sasa hivi ndugu mtangazaji, yanakuwa yanategemea na lifestyle, maisha, tabia maisha tunazokuwa nazo. Sawa? Tumekuwa tukiambiwa kwamba wewe sigara inahatarisha maisha yako, lakini watu wanaendelea kutumia sigara na wala hawaachi kutumia sigara. Kilevi kina ni hatari kwa afya yako, sio? Lakini still watu wanaendelea kufanya mambo yao. Na hali kadhalika maradhi haya ya matonsils, mafindofindo na vinyama vya pua ina vyanzo ambavyo tunaamini vinachangia, sawa, au vinatoa mwanya kwa wale wadudu ambao wanayashambulia ya matonsils wakawa wanapata kupata yale mazingira ya kuwashambulia. Miongoni mwao ni hivi vyakula vyote vya rangi rangi ambavyo vya kutengenezwa madukani, sijui chama, sijui falfala, sijui askrimu, sijui chokleti, zote hizi ni vichochezi sisi tunaamini ambavyo ikiwa tunapenda kuvitumia kwa watoto wetu, basi maradhi yale yatakuja. Kila siku bakteria watapenda kuzingia mazingira yale na watayashambulia watoto mara kwa mara. Kwa hiyo hivi vitu vipo na sidhani kama yataisha.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Saidi Omar Saidi, mganga mkuu wa JKU. Kama ulivyotangulia kueleza, hii ni kambi ya 7 ya upasuaji wa tonsils pamoja na vinyama vya pua, tukishirikiana madaktari wa hospitali ya JKU pamoja na hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na taasisi ya Zanzibar Outreach Program. Kwa ujumla tumepiga hatua kubwa tangu tuanze kambi hizi. Kambi hizi zimeleta mafanikio makubwa, zaidi ya wagonjwa 300 tayari wameshapata matibabu katika hospitali yetu tangu tuanzishe kambi hizi. Na mabadiliko ambayo tunayaona katika kambi zinavyoendelea ni kwamba awali tulikuwa tukitegemea kwa 100% madaktari kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja pamoja na ZOP, na asilimia chache tu ya madaktari wetu walikuwa wakishiriki kama kugain experiences kutoka kwa madaktari bingwa. Lakini kadiri kambi zinavyoendelea, madaktari wetu wamekuwa wakijengwa uwezo na hivi sasa wameweza kushiriki kikamilifu katika operation mbalimbali za vinyama vya pua pamoja na matonsils, na hivyo sasa kuleta mtazamo mpya Kwa lengo la kupunguza wagonjwa ambao wanahitaji kufanyiwa operation za namna hii katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Hivyo tunapenda sana kutoa shukrani kwanza za dhati kwa uongozi wa Mnazi Mmoja Hospital pamoja na uongozi mzima wa taasisi ya Zanzibar Outreach Program na madaktari bingwa ambao wanashirikiana na madaktari wa ndani ya JKU katika kuziendesha operation za namna hii. Lengo na madhumuni ya operation hizi ni kuweza kupunguza wimbi kubwa la wagonjwa ambao wanakwenda kupata matibabu ya namna hii katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Lakini pili ni kujenga afya bora kwa wananchi na kujenga imani pia kwa hospitali za kijeshi. Wengine walikuwa wakifikiria pengine labda hospitali za kijeshi ni kwa ajili ya majeshi tu, ama hospitali za kijeshi pengine zipo kwa ajili ya kufanya tiba ndogo ndogo hizi za kawaida, lakini kumbe kuna mambo makubwa ambayo yanakuwa yanaweza kufanyika katika hospitali zetu. Kwa hiyo hii itaweza kujenga uelewa kwa jamii kuweza kujua kwamba tiba inaweza ikapatikana sehemu yoyote, achilia mbali na hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, ili kuipunguzia mzigo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Basi na wasii wananchi waweze kuzitumia hospitali zetu hizi za JKU ili kuweza kupata matibabu stahiki kama wanavyotarajia.